Unatoka na night dress kama kwako. Mimi hapa nakaa ukweni, wakwe zangu leo wakirudi. Eh? Wamerudi hapa leo wakwe zangu, wanakukuta uko hivyo. Naonekana mimi nafuga malaya. Sasa hapa tulipofika, tumefika kikomo. Dada, umekuwa shoga yangu, umekuwa mama eh? Muamshe kunguru mwenzio, mwende mkatafute maisha. Uko mbele mkaione dunia.
We Daswaumu, hebu angalia, mimi na wewe tumezaliwa wawili tu dadangu. Hivi unavyofikiria huko alipo marehemu mama huko anakuangaliaje? Leo unakuja unanifukuza mimi jamani hapa nyumbani kwako. Mimi nitaenda wapi dada?
Lakini hafai kuitwa mke yule. Vipengele vya yeye mke hana kabisa, hata chembe. Na mimi nadhani mke wako ni bora zaidi kuliko huyu. Sisi tunaambiwa tukiwa tunaoa, tunataka kuoa mke wa pili, tunakuwa tuhakikishe yule mke wa kwanza ana vigezo vya yule mke wa pili. Eza wa kwanza kama mcha Mungu, basi huyu wa pili awe mcha Mungu zaidi ya yule wa kwanza. Sasa wewe unachotaka ukifanya, mke wako wa kwanza ni bora zaidi, unataka kumchukua huyu wa pili, ndio matatizo kabisa. Kwa hiyo wangu mimi sikushauri katika hilo. Na usifanye kabisa.
Ulikuwa unajuaje? Umezaliwa peke yako, sio? Alafu unavyomzungumzia marehemu mama ananionaje mimi kukwambia wewe utoke hapa? Haya unayoyafanya uko nje unayoyafanya. Hujawaza huyo marehemu mama anakuonaje? Au hapo yeye kalala aoni, anaona haya tu ambayo mimi nayafanya, si ndio eh? Sasa sitaki nini wala nini. Mama, beba na kunguru mwenzio mwende. Nimechoka na mambo yako, umenifika hapa. Hapa mima. Umenifika hapa. Uondoke tu. Tena acha kuniangalia. Fanya uondoke. Ingia ndani. Toeni vigogo vyenu muondoke.
Ukitaka kuyavagaka yakanyage.
Sasa unajua haya mambo haya ndugu yangu, sisi wanaume sawa, mimi naamini kitu kimoja, mapungufu mengine yanarekebishika tu. Kwa hiyo mimi sidhani kama anaweza kanishinda afu ni mdogo kuliko mimi.
Unanichekesha, unanichekesha. Mima, leo ndo unajua tumezaliwa wawili.
We maji mengi. Wewe unajua unamtazama, mimi namuangalia kila siku, namuona asubuhi, mchana, jioni. Wewe unamtazama mara moja moja. Ninachokuambia mimi ni kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Achana naye. Yaani neno kuoa achana naye. Usifikirie kabisa, litoe kabisa akilini mwako kama pale kuna mwanamke. Lakini kama unataka kumuoa mwanaume mwenzako muoe, kwa sababu mimi sioni sifa yoyote ya mwanamke. Usimtazame mwanamke, muangalie, ndio utajua kwamba hapa kuna kosa, hapa hakuna kosa. Sasa wewe umemtazama, umempenda. Shehe wangu, achana naye. Narudia tena shehe, achana naye. Ukishindwa kufanya ninachokwambia, fanya unachokiweza, afu kitakachokukuta tuseme inshallah, inshallah.
Sasa mbona amepanic sana sasa wangu?
Wewe Daswaumu umepatwa na nini dadangu? Mimi si mdogo wako mimi.
Leo Swaumu huyu unayemjua sio yule uliyemjua. Yaani hapa amekuja Swaumu wa kipindi hicho, darasa la 5, darasa la 4 ndo aliyekuja hapa. Unalichukulia majuba majuba. Sio niita mimi majuba? Si unanisema mimi sina nidhamu eh? Si unanisema mimi sio mwanamke niliyekamilika? Wewe umekamilika. Nenda mama, nisikilize nikwambie. Hapa wamekuja wanaume wangapi kutoka kuoa? Wamekuja wanaume wangapi hapa? Eh? Katika wale chagua mmoja akuoe, uondoke ukaanze nyumba yako, ujue maana ya mume ni nini. Uondoke. Nakupa haya mawili. Chagua kuondoka ama kuolewa. Ninatoka kabla jua halijazama. Nataka majibu yangu yaliyonyooka. Pumbavu mmoja.
Nimekuja hapa kwa ajili yako na nia yangu mimi ni njema sana, na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kutengeneza heshima hata hapa nyumbani. Sikutaka mambo ya kiuni. Tafadhali basi, naomba nikubalie ombi langu.
Ajiache uchafu eh?
Bado aendelee kukuhudumia kama mume, si ndio? Bado haujamfundisha utofauti wangu mimi na yeye. Maji mengi, mimi siko tayari kuolewa na wewe.
Lakini Mima, maisha gani haya ambayo umechagua kuishi? Ni njia gani hizi ambazo unapita kwa ajili ya maisha yako? Wewe ni msichana mzuri sana ambaye unastahili thamani yote kama walivyokuwa wanawake wengine na heshima zao. Ndio maana mimi nimekuja kwako mama, nataka nikufanye kuwa tofauti. Ni kweli nakiri kabisa kwa dhati yangu, naiona tofauti kubwa sana tangu nilivyokuwa na wewe kwa muda mfupi. Najihisi ni mwanaume mwenye thamani ya kipekee ninapokuwa na wewe karibu. Na nakuhitaji na kuomba mama, chochote ambacho utakuwa unakitaka niko tayari kukupa. Shida iko wapi?
Nikwambie kitu, utanisikiliza?
Chochote kwa ajili yako.
Karibuni sana. Karibu sana shemeji.
Asante.
Maana najua siku ya shughuli ilikuwa na pilika pilika nyingi, hatukuweza kupata muda wa kuweza kuongea japo kwa uchache. Ya, karibu. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli, ni kweli kabisa. Ile siku hatukuweza kuonana. Na nisiwe muongo, yani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mno. Yani furaha yangu sijui niielezee vipi. Lakini nimefurahi sana leo namuona mama wangu yupo kwenye nyumba yake, yuko na mume wake. Kwa kweli Mungu ni mkubwa sana. Alhamdulillah, Mungu ni mkubwa mno.
Alhamdulillah.
Kweli amependeza.
Nimefurahi sana. Yaani hata kaanza kunawiri sasa. Unamuona kabisa ameanza kukaa kimama mama. Basi Mwenyezi Mungu awajalie subra kwenye nyumba yenu.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie nuru kwenye nyumba yenu.
Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie umri mrefu mzikane na mke wako.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu awaondoshe kila aina ya hasad.
Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie furaha.
Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie maelewano.
Amin.
Kila zito kwenu liwe jepesi.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Nina furaha sana.
Dua nzito.
Dadangu Saumu ndo alivyo.
Eh. Aisee. Mashallah, mashallah. Binafsi mimi nimefurahi kwamba nimepata kuingia katika familia ya wacha Mungu na naamini kabisa ni moja kati ya ndoto zangu kuwa na mwanamke ambaye anamjua Mwenyezi Mungu na pia anafuata ibada.
Mashallah.
Yeah, pia hongera kwa wazazi.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Wazazi wetu sisi walitulea kwenye misingi ya dini.
Mashallah.
Nina furaha Mima. Muangalie mume wako, muheshimu mume wako, mtii mume wako. Unajua sasa hivi zile safari zako za kutoka toka acha. Hauwezi kutoka bila ruhusa ya mume wako.
Sawa dada.
Sasa hivi umekuwa mama sasa, umekuwa mwanamke kamili.
Sawa.
Ehe, nyumba inahitaji mama mwenye akili na uelewa. Mengi najua tumeongea, naamini hutoniangusha.
Da Saumu. Na kuahidi nampenda sana mume wangu.
Mashallah.
Kwa sitarajii kitu chochote kibaya ambacho kitakuja kutokea.
Mashallah. Na mimi nakuombea dua iwe hivyo. Mpende mumeo, umsikilize mumeo.
Na wewe uolewe. Inshallah.
Wewe uolewe sasa, uondoke nyumbani.
Kila kitu kina wakati, kila kitu kina wakati wake. Wakati wake inawezekana kwamba baada ya bibi hapa akafuata yeye.
Inshallah Mwenyezi Mungu akiwepesi.
Inshallah Mungu.
Amen, amen. Sasa basi kaandalie hata chochote kitu.
Sawa mume wangu.
Haya.
Pendeza shoga yangu.
Jamani, alhamdulillah. Mimi sina la kusema kwa kweli shemeji. Nimefurahi mno.
Mambo mengine?
Nimefurahi mno. Yaani furaha yangu ni Mungu ndo anaiona.
Basi.
Nimefurahi sana, umfundishe na ibada.
Hivi ni mara ngapi ambapo mimi nimekukataza swala la wewe kutoka bila kuniaga?
Jamani. Auli. Uvai wewe?